Wa mtoto ni baba. Ndio maana baba anaweza akawa chikonda chembamba hivi, lakini mtoto analiona bounce, anasema nitamuita baba, nitamuita baba, nitamuita baba. Ila muone amekonda. So my father is a hero. So mama, unapoingiwa na pepo na kuanza kuambia mtoto baba yako ni shetani, baba yako ni shetani, ni mapembe tu hana, ni mkia tu umekatwa, unachoua ni hali ya kuamini katika wanaume. Yeye hataona ugomvi kati yako na baby daddy, ataona wanaume ni washenzi, hawafai, na wako wa mama ni mashetani kabisa. Mnisamee, I'm telling you. Baba analipa ada, baba analipa kodi, baba amenunua uniform, baba amenunua begi, amenunua viatu na soksi, kalipa na hela ya mtihani, kalipa na rimpepa. Si kwa nini wanatulipisha rimpepa na tumelipa ada? Sasa shule ya kimataifa unaambiwa leta rim, si mkate kwenye ada. Baba amelipa vyote hivyo. Anakuja mtoto, alafu baba amempa na mama hela ya matumizi. Anakuja mtoto kwa baba, anaomba, baba anaomba shilingi 1000. Baba anasema sina hela. Mtoto anaondoka kinyonge, anaenda kwa mama, anaomba shilingi 1000. Mama anachukua kwenye 50 aliyopewa na baba, anampa mtoto. So mtoto anaona baba anipendi. Hataonyeshwa kwamba ada hizo nguo umevaa ni baba. Leo hana 1000, lakini nje ya 1000 utakula usiku. Unajua kimetoka wapi? Hii mboga unajua ameleta nani? Hiyo neti unajua amenunua nani? Haya maji yanayomiminika unajua ametoka wapi? Huu umeme ukutani unajua nani ameleta? Hataambiwa. So mtoto akiwa anajazwa ya kwamba mama ndio kila kitu, lakini huyu mama kuwa kila kitu amewezeshwa na baba. Ndio maana sasa mtoto anakuwa mkubwa, akipata tuzo anasema kama sio mama yangu, if not for my mother I won't be here. Nonsense. If not for my mother, kama sio mama yangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu. Mwisho wa siku tumetengeneza kizazi cha mashoga na kinakuwa kikubwa kwa sababu hawaoni role models, hawaoni wanaume wa kuangalia kama sura na picha na mfano wa kuigwa. Mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mama. Mama, utapungukiwa na nini? Baba saizi kweli amechapa, mambo yamekataa, maisha kuna kupanda na kushuka. Anasema Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, kwa kila jambo kuna wakati wake na majira ya kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kulia na wakati wa nyakati zipo kwenye maisha. Sasa baba huyu yuko kwenye wakati wa kulia, anapitia bonde la mauti. Mama, unafanya kabiashara, mama umekopa kikoba, kuna hasara gani ukinunua nguo ukampelekea mtoto ukamwambia ni baba yako amenunua, ili kujenga utu wa mume wako ndani ya watoto? Kuna hasara gani? Baba atalipa ada, wewe ukilipa hela ya mtihani utatangaza, nimewalipia, mwalimu amewaambia nimewalipia hela ya mtihani. What are you doing? Unafanya nini? Unajaribu kudogofisha nafasi ya mwanaume kwenye moyo wa mtoto. Ndio maana anapokuwa hataki kuwa mwanaume. Leo unaanza kumpigia wewe, mbona uoi? Mbona uoi? Ushakuwa mkubwa, nenda ujitegemee. Ajitegemee nini? Anajiona mwanamke tu. Kwa sababu ile nafasi umeiua. Ni jukumu la mama kumsukuma mtoto kwa baba yake.
Mfukuze jikoni mtoto wa kiume, ambie kakae na baba yako. Hata kama hawana cha kuongea, waangaliane tu kama mambuzi hivi, waangaliane. Waangaliane tu. Fukuze. Nenda kwa baba yako. Baba anatoka kwenda shambani, nenda naye. Jumamosi wasikae nyumbani, waende wote wakanyoe. Atembee tu na baba. Aulize baba, hivi application ni nini? Anambia muulize teacher. Lakini wamekaa tu wameongea. Let there be conversations between a child and a father. Hasa mtoto wa kiume. And let me shock you. Ngoja nikushangaze. Nani ya mwanamke? Nenda kagugo hiyo. Mtoto wa kike anapokumbatiwa na baba, kuna hormone inamwagika ambayo kazi ya hiyo hormone ni kujenga ujasiri. Ndio maana wale daddy's girl waliopendwa na baba, watoto wa kike ni majasiri. Ndio tulia nikuchane. Huyu ni mtume daktari. Upo. Hiyo hormone haimwagiki kwa kukumbatiwa na mama. Mama kumbatia ukumbatiavyo, bado mtoto wako hajiamini. Anaogopa mende, anaogopa giza, anaogopa usiku, anaogopa taa ikiwaka ghafla, anaogopa radi anaingia chini ya meza. Kumbe ujasiri ni kumbatio la baba tu, kumbatio la baba tu, kumbato la baba. Sasa kwa sababu adui, Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Adui anafahamu mechanism ambayo Mungu ametengeneza ya combination kati ya baba na mama, inafanya mtoto kujiamini, mtoto kujikubali, mtoto kuona anapendwa. Ndio sababu mnapoachana, hata kama ni sababu za msingi, watoto wanadhani ni kwa sababu yao. That's something you don't know. Mtoto akiona ndoa ya baba na mama imevunjika, anajichukia. Kwa sababu ubongo wake ni mdogo sana kupambanua. Anza kuona mbona kabla sijazaliwa walikuwa wanapendana, kabla sijazaliwa waliishi pamoja, kabla sijazaliwa walikuwa wanashirikiana, itakuwa ni kwa sababu yangu. Na ndio maana watoto wengi waliotoka broken homes wana kitu kinaitwa trauma. Trauma ni maumivu yaliyokaa kwa muda mrefu. Unasikia? Mnapogombana mke na mume, alafu mkamsiliba mtoto, baba yako ni shetani. Kuna wamama wanatumaga message. Mtoto kaja, baba akafuata mtoto wake, labda wametengana, akafuata mtoto kwenda naye out, anajazwa maneno, ile mama kule sio mama yako, sio mama yako, usimheshimu. Akikutuma kataa, mwambie wewe sio mama yangu. Baba yako akulazimisha usimsikilize. Baba yako anaga akili. Si unajua lile vile lile vile. So huyu anapitishiwa message ya kwenda kwa baba lile. Na kuna wengine ambao wanapeana message kupitia mtoto. Nenda kamwambia baba yako chakula tayari. Hapo wamenuna hawaongei. Now, unapomtukana baba au mama kwa mtoto, unampa kitu kinaitwa confusion. Kwa sababu anapata kitu kinaitwa disrupted loyalty. Disrupted loyalty. Anashindwa kujua awe loyal kwa nani. Ampende baba au ampende mama. So unamchanganya. Mwisho wa siku anaona mimi sitaoa, mimi sitaolewa. Ndio maana asilimia kubwa ya mabinti wanaosaga wametoka broken homes. Baba alipokimbia, mama akateseka, wakaona bora ningezaliwa mwanaume, ningemsaidia mama. So anakuwa anachukia kuwa mwanamke. Lakini ni traumas.
Traumas tumezijenga wenyewe under our nose kwa sababu ya selfishness, hali ya ubinafsi. Tunaweza tukaweka kiburi chini tukakaa. Tunaweza kuweka kiburi chini tukaishi. Mbona wazazi wetu ilikuwa ndoa za kuarrange? Hawakuchaguana, walichaguliwa na wakazeeshana. Baba akazika mama au mama akazika baba. Mbona walikaa? Palikuwa hapana ugomvi, palikuwa hapana mapishano, palikuwa hapana kuchiti. Maskini. Mbona walikaa? Wewe una wadogo zako wa nje, mama aliondoka. I'm telling you. Lakini leo kwa sisi ambao tunachagua, hatuchaguliwi. Are you following me? Tunaochagua tunashindwa kukaa. Okay. Kama Mungu alikaa na shetani na wakajadili juu ya Ayubu, wewe unashindwa nini kukaa na shetani wako? Msinipige mawe kisongo. Mmenialika wenyewe. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Ikatukia siku moja hao wana wa Ayubu walijikusanya mbele za Bwana, shetani naye akaenda katikati yao. Bwana akamuuliza shetani, unatoka wapi wewe? Shetani akasema, natoka duniani, katika kuzunguka zunguka na kutembea huku na huku humo. Wanapiga story Mungu na shetani. Na Bwana akamwambia, je, umemuona huyo mtumishi wangu Ayubu, mtu aliye safi mkamilifu katika njia yake yote? Akasema, kwani Ayubu yakucha bure? Mungu na shetani wamekaa mjadala, hakuna ugomvi, hakuna chupa zinaruka, hakuna glasi zinapasuka. Mungu na shetani wanaongea, wanajadili kwa habari ya Ayubu. Mungu na Biblia yako hiyo, sijaandika Biblia, sikuwepo wakati wanaandika, sikuwepo, sikuhusika wala sikuedit. Biblia yako, Mungu na shetani wakajadili mjadala mrefu mpaka wakakubaliana. Watoto wakasome St. Mary's, wakakaa wakajadiliana bila kutukanana, japo hawaelewani, lakini wakakaa wakajadili. Mimi niongee na Baba James, mimi ndife. Ha. Kwa nini? Okay, wewe na Baba James hamuongei vipi kuhusu watoto? Basi tujadili kwa habari yao. Mungu na shetani. Soma Ayubu, wakadiscuss na mpaka akamwambia umemzingira kwa kisa. Okay, vyote alivyonavyo viko katika uweza wa mikono yako. Mungu anampa ruhusa kwamba nenda mshambulie. Wamekubaliana. Unashindwaje kukaa na shetani wako?